Kitu, si kitu, si kitu bila wewe. Umenipa mataifa kuwa urithi wangu, urithi wangu, nayo dunia kuwa milki yangu. Uhai wangu uko mikononi mwako, nitakulinda, nitafanya nini? Uhai wangu, uhai wangu mikononi mwako, kulinda nitafanya nini? Bwana wangu, kama chombo chako Mungu, nimya Bwana wangu, chombo chako Mungu, si kitu, si kitu bila wewe. Kazi yako nitumie, nitumie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Si kitu bila wewe.
Hey everyone, I've got some exciting news. Bam! Check it out!
Ngoja tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema. Asante kwa ajili ya kibali kikubwa Baba ulichoachilia saa hii na wakati huu Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Umetupa neema na kibali cha kukutana mahali hapa na majira haya Baba. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu. Ninakuinua, ninakutukuza e Mungu wa Israeli. Hata wakati huu tunapoingia kwenye ibada hii Bwana, tunaomba ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu akatawale kila pande zote, mahali popote watu wako walipo, hata walioko majumbani na mahali popote walipo Bwana, anga lao likakamatwe na nguvu yako na fahamu zao zikatawaliwe na nguvu yako Bwana, ili wakapate kujikonekti na kiti chako cha enzi, waweze kuona ushindi na mkono wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen, amen. Kama tulivyosema leo nitagusia kidogo sana maeneo ya kibali, ili utakapoanza kuomba ujue unaombea kitu gani, ujue unaombea nini, ili uweze kupata kibali mbele za Mungu katika hali yoyote ile ambayo unaipitia. Basi napenda unipe akili yako na moyo wako wakati tunaenda kusikiliza kidogo, alafu tunaingia kuomba vizuri kabisa, na wote tutakuwa tunaomba kwa pamoja. Dakika moja nimpe mtoto maji.
Basi tuendelee. Nitaanza moja kwa moja na andiko kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus, mstari wa 11 na amini sura ya 11 mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 3 unasema hivi: Basi Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Tunaona hapa kwanza Musa ambaye alikuwa anaongoza wana wa Israeli, yeye peke yake akawa na kibali. Alafu na wana wa Israeli nao wakapewa kibali machoni pa wana kwa watu wa Misri. Nataka ujue kwamba kibali ni kitu gani. Kibali ni nguvu ya Mungu. Yaani ni kama Mungu mwenyewe anaachilia. Ndio maana kibali huwezi kukipata kwa mwanadamu. Kibali, anayetoa kibali ni Mungu peke yake. Kibali ni kitu ambacho Mungu ndio anakitoa. Yaani kinatoka mbinguni na kinakuwa upon juu ya mtu. Yaani na kinapokuwa juu ya mtu ni ili kumfanikisha yule mtu katika jambo lolote. Ni ili kumpatia upenyo au mpenyo huyo mtu katika jambo lolote. Yaani linakupa ushindi, iwe ni katika vita au katika kitu chochote unachokifanya, lazima upewe kibali. Kwa hiyo kibali kinatoka kwa Mungu, hakitoki kwa mtu mwingine yeyote. Yaani ili uweze kupata vitu bila kuhangaika, bila kusumbuka. Yaani usisumbukie jambo. Wakati wengine wanasumbuka, wewe kwako usumbuki. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mkono wa Mungu. Ukisoma maandiko, watu waliopewa vibali ni wengi, lakini maandiko yanasema kwamba alipewa kibali na Bwana. Hakupewa kibali yeye kwamba alipewa na mtu, alipewa kibali na Bwana. Kwa hiyo ni mkono wa Mungu unaokuwa juu yako ili kuweza kukuwezesha wewe kufanikiwa katika jambo fulani, ili kukuongoza wewe katika hatua zako za mafanikio na ambazo zinaleta matokeo chanya. Kwa hiyo ni kibali ambacho Mungu ndio anakileta juu ya maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu anaachilia kibali kwa mtu, kama tulivyoangalia jana kwenye kuombea kuhusu ufahamu. Nikakwambia kwamba ufahamu wako ukifunguliwa unaweza ukajikuta kwamba vitu vingi unaweza unafunguka mpaka ufahamu, yani kiasi kwamba sio tu unaota ndoto, unaanza hata kupata akili za kufanya mambo fulani, za kuanzisha shughuli fulani ambayo zamani ulikuwa ni kama vile umefugwa, yani unakuwa mzito kuanza kusema ku take action. Lakini ukishafunguliwa ufahamu unaweza kutake action na jambo likafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo na kibali kinakupa kufanikiwa, kinaachilia mpenyo ambao wewe mwenyewe hukuweza kuufanya kwa akili yako. Yaani Mungu ndiye anaachilia mpenyo ambao anakwambia fanya hivi, nenda hivi, anakuongoza. Yaani mahali wengine wanakwama au wengine wanahangaika, wewe hauhangaiki. Wewe unaenda tu, hautoi jasho kama wengine wanavyotoa jasho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni sawa na mtu ambavyo unaweza, nitoe mfano. Ninadhani nishawahi kutoa huo mfano tena. Mfano, utakuta mtu mwingine anakwambia amesomesha watoto kwa biashara labda ya kuuza mkaa, au kwa biashara sio ya kuuza chapati, sio ya kuuza mandazi, sio ya kukaanga samaki. Yaani zile biashara ambazo zinaonekana kama ni biashara duni sana. Au mwingine anakuambia tu nilikuwa natembeza sijui juice, sijui nilikuwa natembeza sijui karanga, sijui kitu gani. Unaweza ukadharau ukasema huyu mtu ni muongo. Akwambia nimesomesha watoto wangu mpaka, au mwingine anakuambia sisi tumekuwa, mama yetu alikuwa anafanya shughuli fulani. Ile shughuli aliyokuwa anaifanya yule mama ilikuwa ina kibali. Ndio maana wakaweza kufanya na wakafanikiwa.
Ukijaribu wewe au ukiwaza wewe unaona kabisa haiwezekani. Lakini anakuambia nimelipa nyumba, nimenini au nimejenga kupitia, kwa sababu ilikuwa na kibali. Anapika kama alikuwa anakuambia nilikuwa anapika chapati labda mpaka 500 au nauza mkaa mpaka nani lori ile lote nilikuwa nanunua mifuko miwili mitatu ya mkaa nauza kwa ile kupima nyumbani, tunapima kwa makopo si kwa ndoo. Anakuambia sasa hivi imefika anauza jumla. Yaani wale wanaouza wanapima kwa ndoo wanakuja kununua kwake. Mwisho wake anatoa oda, yale magari analeta mkaa kutoka kule mkoani sijui polini, yanakuja pale kwake yanamwaga. Mwishoni anajenga kabisa kama ka warehouse. Yale maduka ya ile mikaa inashushwa pale na gari huu. Kwa hiyo huyo mtu ana kibali juu ya ile biashara yake. Kwa hiyo ukipata kibali cha Bwana, wengine mambo yanayoshindwa wewe kwako unayaweza. Vitu vilivyoshindikana, yani ni Mungu anakuwa anakuongoza. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuwatoa wana wa Israeli, lakini kibali alichopewa Musa angeweza kuwatoa wana wa Israeli siku moja, lakini Mungu amemwambia kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nioneshe utukufu wangu. Kwa hiyo kumbe ni Mungu ambaye alikuwa anamfanya Farao awe mtata kuwaachia wana wa Israeli ili utukufu umrudie Mungu. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Mungu alianza kumpa kibali Musa. Musa ambaye alikuwa anatafutwa kule Misri kwa ajili ya aliua, anapata kibali, anaingia pale. Maandiko yanasema, nimesoma hapa katika hichi kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 3. Anasema Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, sikiliza sasa, nje ya kuwapa watu wana wa Israeli kibali, Mungu anasema zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu. Kibali unapewa ukuu, unathibitishwa, unapewa kukubalika, unapewa ushindi, unapewa kuwezeshwa. Anasema zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Yaani amepewa kibali kwa Misri nzima, kwa watumishi wa Farao na kwa watu wake. Yaani watu wote wa Misri wale, Musa amepewa kibali machoni pao. Sasa unakuja kukuta kwamba kibali Mungu akiachilia ni kwamba Mungu anahusika na maisha yako. Yaani Mungu anakuwa involved na maisha yako. Anakuwa involved na maisha yako. Anaenda kuhusika na cha kwako chochote. Kwa sababu ukipata kibali, sio kwamba hautapitia changamoto, sio kwamba hautapitia vita, lakini bado yeye atakuwa upande wako. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Shalom, shalom. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21 anasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mungu amekuwa na Yusufu kwenye kila hatua zake. Amewekwa gerezani, Mungu yuko pamoja naye. Anakataliwa na ndugu zake, Mungu yuko pamoja naye. Hakumuacha. Mungu akikupa kibali, haijalishi kuna watu wanakuinukia kazini, kwenye familia au mahali popote, kama una kibali, favor of God, utapenya tu. Utapenya tu. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuomba maombi ya kibali, ni kuomba maombi juu ya lile jambo ambalo unataka Mungu ahusike nalo kwenye maisha yako.
Au kama unataka Mungu ahusike na kila kitu kwenye maisha yako, kuna jambo unalipitia, mengine unayaweza, lakini hili jambo linakutesa. Unataka Mungu aweze kukushika mkono, kuwa pamoja nawe. Lazima umuhusishe Mungu ili aweze kukuvusha. Kibali ni kitu cha muhimu sana. Ndio ile watu wanabaki wanauliza, wewe umefanyaje fanyaje? Mbona mimi nimeapply tena, mimi nimeapply zamani kabla yako, mbona wewe umepata kibali? Yaani Mungu anafanya vitu pasipo wewe kuweza. Anakupa mpenyo wa kipekee. Yaani unapenya kuliko vinavyopenywa. Wengine watalia kwa ajili ya corona, wewe haulii. Mungu anakupa alternative nyingine. Kazi wamefunga makazi, sio wamepunguza watu, Mungu anakutafutia sehemu nyingine. Tena unashangaa hiyo sehemu, mbona kama wana kiu sana na mtu kama mimi, walikuwa wananihitaji, wananisubiri kwa hamu. Mungu anakupa ule mpenyo. Sijui wengine wanasema sijui kumekwama kitu gani, wewe una, yani ndio kibali hicho cha Mungu. Kila kitu kinakuwa chepesi. Ngoja nikwambie, unaweza ukaomba kibali. Kuna watu wanalalamika, wanaomba lakini mambo hayaendi. Lakini ukiomba kibali kwa ajili ya maombi yako, Yeremia aliomba. Yeremia aliomba, ni Yeremia ngapi? Yeremia 37. Yeremia 37 verse 20. Yeremia 37 mstari wa 20. Anasema hivi, anamwambia Bwana, na sasa unisikilize, e Bwana Mungu wangu mfalme, maombi yangu yapate kibali mbele yako. Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi, nisije nikafa huko. Kuna maombi ambayo unaweza ukaona kabisa, yani umefika mwisho wa akili yako, umeomba, nenda geuza, anza kuomba kibali kwa ajili ya yale maombi yapate kusikiwa, labda hajasikiwa, yapate kusikiwa. Yeremia anamwambia Bwana, naomba unisikie, maombi yangu yapate kibali mbele zako, ili nisije nikaangukia kwenye mikono ya Jonathan nikaenda kufa huko, kwa sababu kufa ni jambo kubwa sana. Kwa anaona da, yani nisipo Mungu asiponiitikia hapa, mimi naenda kufa. Kwa hiyo hapa ni hebu nimsisitize Mungu, nimeshamuomba sana aniokoe, lakini hapa ninachobidi kumsisitiza Mungu ni kwamba Mungu anitetee kwenye mikono ya Jonathan. Kwa hiyo nimuombe tu kibali, yani anipe upendeleo wa pekee, ili ni maombi yangu yasikiwe, hata kama ana foleni kubwa ya maombi, lakini ya kwangu yasimiss, anisikie. Mungu akihusika na jambo lolote hawezi kukuangusha, hawezi kushindwa. Ndio maana Paulo anatumia neno, anasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa sababu anajua Mungu akiwa upande wako wa kibali, ni nani aliye juu yako? Hakuna. Akikupa kibali, amekupa kibali. Ujue tu kukitumia. Unaweza ukafanya biashara ambazo hata waliosomea na wasomi waliosomea kabisa special hiyo biashara na ujuzi wasifanye kama ulivyofanya wewe. Wakataka kufuatilia, wakaenda sawasawa na kitabu kinavyosema au sheria zao walivyosoma. Unatakiwa uwe na kitabu sijui cha hivi, sijui uwe na kitabu sijui cha mapato, sijui cha matumizi. Wewe unajikuta huna hivyo vitabu vya mapato na matumizi, lakini unauza mzigo, unaisha, unaagiza mwingine, faida unaitenga, unalipa wafanyakazi. Yaani Mungu akiweka kibali, my friend, hakuna wa kukipangua kibali chako, hakuna wa kuzuia kibali chako. Lakini sasa kibali cha Mungu kina namna.
ambayo unatakiwa ili uweze kukipata. Kwanza kingine, unaweza ukakipata kibali hata machoni pa wakuu wako wa kazi. Danieli anapewa kibali machoni pa mkuu wake. Ngoja nikusomee. Kisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mungu ameachilia kibali na huruma ili aweze kupata mbele machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Kwa hiyo kuna namna nyingine unajiona unateseka kazini, bosi umwelewelewi, yaani unahisi kabisa yani huyu bosi jinsi alivyo. Usipambane kimwili ukasema ona mimi namkazia tu. Wewe ingia magotini, nenda kaombe kibali ili uweze kupata kibali na huruma machoni pako. Unamwambia Bwana, ninaomba kibali machoni pa bosi wangu, ananichukia tu bila sababu, au kuna sehemu nilimesa, lakini leo naomba rehema, naomba toba, ili hichi kibali nitakachokipata machoni pake Baba kitanisaidia akinifukuza kazi. Tazama nina familia inaniangalia, tazama wapo watu wananisubiria. Kwa hiyo unapoomba kibali mbele za Bwana kwa ajili ya kazi yako, unaambia kibali na huruma, akawe na huruma juu yangu, akanihurumie, haijalishi nilikosa au nimekosea, Mungu akanihurumie. Maandiko yanasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni panani pa huyo mkuu wa matoashi. Kwa hiyo kuna namna ambayo labda unakosea kuomba. Nimegusia vitu viwili leo. Nimegusia kuomba kibali hata kwenye maombi yako. Unapoona maombi hayapenyi, hayana majibu, ingia kwenye maombi, simamia ile Yeremia. Nimekwambia Yeremia 37 mstari wa 20. Yeremia anamfuata Mungu, anamwambia naomba unisikie, unipe kibali juu ya maombi yangu, nisije nikaangukia kwenye mikono ya Yonathan nikafa. Haleluya. Kibali kinakupa kuelekezwa na Mungu, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Ndio maana unajikuta watu wengine wanaangukia kwenye relationship ambazo hawana kibali nazo. Mtu anaforce tu, anapewa maneno mpaka ya kumkereketa rohoni, mwanaume hamtaki au mwanamke hamtaki, lakini ameng'ang'ania, hana kibali. Relationship haina kibali, lakini mtu ameng'ang'ania. Oh, unajua ilibidi ning'ang'anie, nitafanyaje sasa? Twende tu hivyo hivyo na mimi nionekane niko na mume, niko na lakini ni kama yuko gerezani, ni kama yuko kwenye utumwa, ni kama yuko kwenye kifungo. Maandiko yanasema Mungu, kibali cha Bwana kikiwa juu yake kinakupa kuweza, hakuna hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo anakuwezesha, fanya hichi, fanya hichi. Yaani hatataka upotee, hatataka ujute, hatataka usumbuke. Ndio maana unakuta wale wanaopata mtu anayetoka kwa Bwana, vitu vina go through, havina vizuizi. Lakini unasema ametoka kwa Bwana, mmevalishana pete, anaingia mtini, haonekani tena. Anatoka kwa Bwana, anakutoroka kanisani, haonekani. Anatoka kwa Bwana, vikao tayari, kila kitu, anakimbia. Kuna shida. Kuna shida mahali. Kuna mahali haujatengeneza bado. Ndio kama hivyo tukasema saa ingine unakuta kuna maroho ya limitation yamesimama hapo, yameng'ang'ania hapo, yanachelewesha tu bila sababu. Kuolewa ndio utaolewa, lakini take long. Au tumesema kwamba uchumba unachukua muda. Lakini ukiomba kibali, Mungu atafanya kila jani, atakuconnect na vitu ambavyo ili yeye aweze kufanya kazi ya wepesi kwa ajili ya Ya maisha yako. Lakini nataka nikwambie kitu kingine. Maandiko yanasema Bwana aliwapa kibali. Kibali, mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo lazima ufate, ni kama God's principle. Kibali kama haujaokoka, haujamkiri Yesu, it's very hard to get it. Ni kazi sana kukipata kinachotoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu ni Mungu wa principle. Anaangalia utii, anaangalia utii utakaomtii na kumsikiliza yeye. Na utii wa kwanza ni kumtii Bwana, kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia. Kwa hiyo lazima umpe Yesu maisha yako, ndio vitu vita go through kiurahisi. Watu wengi vitu vingi vinakwama hata kwenye maombi yao, ni kwa sababu kuna mambo unashindwa hujakubali, moyo mgumu, ana vitu vyake anataka tumuombee afanikiwe, lakini kuna vitu amevishikilia. Ni kazi sana kutoka, utapigwa sana na shetani. Utaomba maombi ya vita, lakini shetani atakutandika. Kuna mpaka utoke, kwa sababu akikuangalia katika ulimwengu wa roho na kuona wewe ni wake. Sasa huyu ananigeukaje kienyeji yenyeji? Lakini ukimkiri Yesu, maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utapata wokovu, na ukimwamini moyoni utapata haki. Sasa ukiwa ni mwenye haki na unaitwa mwana wa Mungu, shetani hata akiinuka atakupapasa tu, lakini una haki ya kumuita Bwana na Bwana atasimama upande wako. Kwa sababu kila siku mimi nasemaga kwamba maombi au neno la Mungu is not a witchcraft, kwamba kila mtu anaweza akafanya. Hii ni vitu vya kiagano. Lazima ufanye agano na Bwana, lazima umkiri Yesu, lazima umwamini Yesu. Na Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo, amekuja kwa ajili ya kila mtu yeyote hapa duniani. Atakaye mkubali na kumkiri Yesu ataokolewa. Ndio maana unakuta vitu haviendi, na wengine kama hujaokoka sometimes unazidi kufungwa zaidi, kwa sababu unapomuomba Mungu alafu bado unaishi kwenye maisha ya dhambi, unazidi, yani unafanya vile vifungo viwe more strong. Yani ni sawa na unakunywa dawa alafu umalizi dozi. Kwa hiyo inakuwa unakunywa dawa inakuwa magonjwa yanakuwa chronic. Kwa hiyo shida iko hapo kwamba watu wengi sana wanataka maombi lakini hawamtaki Yesu. Sasa hicho kitu mbona hakipo? Hata ungekuwa wewe, mtu atake tu kitu kwako alafu wewe mwenyewe hakutaki, ni ngumu sana kukupa, ni ngumu sana kukupa. Kwa hiyo principle ya kibali, lazima umkubali Yesu. Ukisoma hawa watu waliopewa kibali walikuwa ni watu wa Mungu waliomtii. Ngoja nikusomee maandiko, ngoja nikusomee maandiko ili uweze kunielewa hichi ninachokisema hapa. Nitasoma kitabu cha Mithali, Proverb, Mithali 8, Mithali 3. Nitasoma na 8. Ngoja nisome 3 kwanza. Hii Mithali 3 kwanza inasema maonyo juu ya kumwamini na kumheshimu Mungu. Mstari wa 4 unasema hivi: ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukimwamini na kumheshimu Mungu ndivyo utakavyopata akili nzuri. Nikakwambia kwamba kibali kinafungua hata ufahamu wako kuweza kufanya kitu. Yaani Mungu anakapokuelekeza unakuwa na akili iliyo nzuri. Kwa hiyo anasema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na hapa tumezungumzia kwamba Mungu akikupa kibali anakupa mbele zake na mbele za wanadamu. Unafanya vitu vyote vinaenda kiurahisi. Kila mtu ambaye unaelekezwa kumpigia simu anapokea simu, utafikia anakujua na anakupa dili. Kila mtu ambaye anahitaji kukusaidia anakusaidia kwa moyo wake wote. Kwa sababu gani? Una kibali. Una kibali mbele za Bwana. Ukisoma Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari wa 35 unasema hivi. Anasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima. Anayemuona Bwana ameona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Mpendwa, ndio maana waga tunasema ukiokoka mambo yanaenda sawa, mambo yanaenda japokuwa tunaomba, lakini kuna kibali cha kipekee.
Yaani kwa sasa hivi tunakoelekea, Injili pamoja na generation tunayoenda sasa hivi, ukiwa karibu na Bwana unafanikiwa vitu vingi sana na vitu vinapatikana kiurahisi sana. Ukiona vitu bado vinagoma, kuna mahali haujatoka vizuri. Na ndio maana nilifundisha siku moja neno nikasema kwamba kunahitaji mabadiliko. Baada ya kuokoka, unaokoka roho, nafsi haijaokoka, mwili haujaokoka, mwili unabaki na tamaa zake, nafsi zinabaki na vifungo vyake. Ni process hiyo ambayo tunaita deliverance, ambayo unaanza kutolewa kule kidogo kidogo. Kwa hiyo kunahitaji kufundishwa, kunahitaji kujua kujifunza vitu fulani, kwa sababu haiwezekani ukawa umeokoka lakini bado vitu maisha yako na mahali unayopitia bado ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo either hutaki kuviacha au vyenyewe havitaki kukuachia. Na kwa nini havitaki kukuachia? Vina uhalali wa kushikilia maisha yako. Kwa hiyo hujatoka kwenye hizo covenant, haujatoka kwenye huo uhalali wao. Yaani wana legal right ya kushikilia maisha yako wewe. Ndio maana wanaendelea kukutesa, hawataki kukuachia kwa sababu wana uhalali. Na Mungu waga ahangaiki, ashughuliki kwenye maagano ya watu. Aidha uliyafanya wewe katika kuhangaika kutafuta maisha au yalifanywa na asili ya kwenu. Aidha kuna vitu ambavyo wewe hutaki kuviacha. Umeokoka lakini hutaki kufanya mabadiliko. Kuokoka, wokovu ni mabadiliko, kwamba nimeokoka na mambo haya ya dunia, sasa nimeanza maisha mapya. Ndio maana tunaita born again. Unakuwa unaanza na maisha mapya, lakini watu wengi hawataki. Anataka aokoke bado abaki the same, aokoke bado abaki na maisha yale yale, aokoke bado aombe kama alivyokuwa hajaokoka. Lazima kuna mabadiliko mpendwa, lazima ufanye mabadiliko. Yaani lazima, hauwezi kuokoka ukabaki na the same friends. Hauwezi kuokoka ukawa unatembelea sehemu zile zile ulizokuwa unatembelea, kama ni za starehe, kama ni nini. Hauwezi kuokoka. Yaani unaokoka unabadilishwa kila kitu, vya mwilini na vya rohoni, kuanzia mawazo yako, kuwaza kwako kunakuwa tofauti, kuongea kwako kunakuwa tofauti. Na hiyo ndio unavyoendelea mpaka unakuja kufika mahali unapata total restoration, unabadilishwa kabisa. Kwa hiyo uwezi ukaniambia mimi naomba, utafuatilia maombi, mwishoni utamuona Mungu muongo, kwa sababu hata watumishi ambao unawaamini hautawaamini tena, lakini kwa sababu wewe kuna vitu umevishika hutaki kuacha, hutaki kuacha. Kwa hiyo ni lazima ukubali kuacha vitu. Ndio maana Yesu anasema anayetaka kunifuata mimi akubali kuacha na kunifuata. Soma maandiko utaona wale watu wengine walikuwa na oh, mimi subiri nikazika, kana waache wafu wazikane. Oh, mimi subiri nikaage nini? Yesu anaenda zake, anasonga, kwa sababu anayemtaka Yesu lazima akubali kuacha vitu. Lazima akubali kuachia vitu ambavyo vilikuwa vya duniani. Hata kama unaona kwako kilikuwa kinakupa faida, utapata vikubwa kwa Bwana. Haiwezekani Mungu akashare baraka na maisha mabaya. Baraka za Mungu hazishei na mtu mwingine yeyote zaidi ya mtu ambaye ni wa kwake. Kwa hiyo haiwezekani. Yaani lazima ukae ukijua hilo jambo kwamba Mungu ashei baraka na mkuu wa dunia hii. Kwa hiyo ukipenda vya dunia hautaweza kuvirithi vya ufalme. Lazima ukitaka vya ufalme, lazima vya dunia uvikatae. Hiyo ni principle ya Mungu. Kwa hiyo lazima ujue mtu wa Mungu. Usije tu kaona mpaka namaliza maombi yote kila siku, oh, tuvunje, tuweke limitation. Nenda mbele za Bwana ukiwa na kibali. Daudi anamwambia mawazo yangu na maneno ya kinywani kwangu yapate kibali mbele zako, e Mungu wangu na Mwokozi wangu. Kwa hiyo ni lazima ubadilishe maisha. Mwingine anaona anaingia kwenye maombi, utapigwa, utaweza ukafa. Usichezee kabisa. Ufalme ni falme mbili zinafanya kazi. Yaani ni sawa unaenda kumchezea nani simba sharubu afu unakimbia. Unamchezea unashabu, akikukamata atakulalua. Ibilisi ni simba. Ibilisi ni joka, kobra, chatu. Anaweza akakumeza, akameza maisha yako na usiwe mzima tena. Haujasikia kuna watu wamechanganyikiwa kwa ajili ya wamepigwa na shetani mpaka akili zimeruka.
Kuna vita hautaiweza. Usipigane vita kama sio mwenye haki mbele za Bwana. Maombi tunayofanya haya is very very strong and very very powerful. Na kabla sijakuja hapa nasema na Bwana, Bwana kaguse watu wako, Bwana kafungue wale watu, tembelea maisha yao. Sasa wewe kama uko kesho unarudi tena kule kule, ni bora uamue kubaki kuwa baridi, usiwe vuguvugu. Amua kukabidhi maisha. Kuna watu wanapitia vitu vigumu sana tukichati kwenye message. Wanapitia mambo magumu sana, lakini unashangaa kwa nini huyu amesema ameokoka miaka yote hii, kwa nini anatembea kwenye hali ngumu hivi? Lakini ukija kuunguza, kwa sababu watu hawawezi kukuambia mambo yao yote, lakini unagundua kabisa kuna vitu hataki kuviachia. Either anazini au mlevi au anaishi tu maisha ya ovyo ovyo ya kidhambi dhambi. Lazima kuna hicho kitu kimojawapo. Lazima. Kwa hiyo kama huwezi kuacha kutoka kwenye hivyo vitu, you waste your time. Unapoteza muda wako. Na ndio unajifunga zaidi. Unajifunga zaidi kwa sababu ni bora usipoijua kweli kuliko uijue kweli alafu usiitendee kazi. Hali yako itazidi kuwa mbaya zaidi. Usikimbilie kwa Yesu kama bado hauko tayari. Usifate mkumbo. Mtake Yesu, mtake na nguvu zake. Utamuona na atakusaidia. Lakini msitusumbue watumishi. Mtumishi, unajua unachoking'ang'ania, lakini ukija huku unajifanya like you have a clean hand. Oh, mimi mtumishi natesekwa na hii na nini, lakini unajua vitu ambavyo hutaki kuviachilia. Bado unataka kuenjoy kula ambiance bado. Bado ni mtu ambaye una magrupu ya watu, ukitoka hapo mnaenda kugonga cheers, kunini sijui huko, lakini ukija huku unataka vya Mungu. Mungu hayuko hivyo. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo kama unataka maombi na unamtaka Yesu, simama kwa Yesu. Mtake Yesu. Acha vya dunia, havina faida. Tangu umeanza kuving'ang'ania vimekupa faida gani? Kwani sisi tuliookoka tunatisha? Tuna kitu gani ambacho kinatufanya tusionekane kwa watu? Kwa sababu kuvaa vizuri tunavaa vizuri. Na chochote tunachotaka cha thamani tunaweza kukinunua na tukakivaa. Hatukatazwi. Lakini kuna vitu ukiviacha, kwanza mbona ni maisha mazuri sana. Lakini usidhanie kwamba utavipata unavyovitaka ili uwalingishie watu. Mungu hayuko hivyo. Mungu anakupa kitu kwa ajili ya utukufu wake. Hata tunavyovaa vizuri ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu wetu athibitike kwamba ni Mungu anayeweza. Lakini sio wewe utake vya kwa Mungu kwa ajili ya kutaka kuonesha dunia. Hautavipata. Hautavipata. Utaomba sana, hautapata hata. Utapata kwa sababu labda unapambana mwenyewe na hali yako. Lakini ipo mahali utabanwa pini tu. Kweli watu najua wametumia sasa hivi, wanatumia kanisa kama wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Wanabadilisha tu watumishi, wakisikia huku huku mambo ya dunia hawataki kuyaacha, wanataka tu. Hapana, lazima. Na ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa sana la kudanganywa katika makanisa, kwa sababu watumishi wengi hawataki kuwaambia watu ukweli, wanaogopa watakimbia. Lakini mimi kwangu, ukitaka, mimi napenda sana ushuhuda. Ukitaka, kwa sababu ninamwamini ninayemtumikia, ninaamini nguvu zake, ninamwamini anaweza, na ninachokuambia ninaamini atafanya. Lakini kama kuna chochote huko kinyume, hautamuona. Is a real God. Hautamuona. Hana mzaa. Mimi mwenyewe ameninyoosha. Mimi mwenyewe ameninyoosha. Ndio maana nakwambia hana mzaa hata kidogo. Ndio maana waga namuuliza mtu labda kama unatumia Mungu mwingine, lakini Mungu ninayemjua mimi, Ha, is the real God. Is the living God. Ana macho, ana masikio, ana mdomo. Na hana upendeleo. Akitaka kukupa, anakupa. Vizuri sana. Lakini ukitaka kukatiza, unaweza tena, unaweza ukiwa unafunga na bado una mambo maovu unayafanya, kile kifungo kinazidi kuwa more strong, kwa sababu hata wachawi wanafunga. Mtumishi, mimi mwanadamu nateseka sana tena mno mpaka sioni faida ya kuishi. Ninapokuwa nasoma Biblia nasikia hisia zangu kimwili na mbegu za kiume zinatoka. Nimeteseka na hii hali toka nipo Tanzania, sijui. Wewe Moses, yawezekana unashambuliwa na roho za majini. Ndio wewe nadhani ulituma message ukasema ulilala, uliota unalala na dada yako. Unawezekana unatembea na roho ambazo ndio zinakufanya upitie katika hiyo hali unayoipitia. Kwa sababu haiwezekani unaposoma Biblia ndio unasikia hisia zako. Mbona havina connection? Biblia na kusikia hisia. Biblia sio movie ya X. Biblia haina picha ya mtu wala haina maneno ya mahaba. Huyo ni shetani anakutumia kwa kiwango cha juu sana. Tafuta deliverance ukafunguliwe. Na unasema sijui nifanyeje niondokane na hii hali, nampenda Yesu for now, nipo USA. Upo huko Marekani. Uko sehemu gani? Ndio nakwambia hivi, nenda kaombewe, ufunguliwe, kwa sababu hicho ni kifungo. Ni kifungo kabisa. Haiwezekani ukasoma Biblia ukakutana na vitu kama hivyo. Haiwezekani. Hayo ni mapepo kabisa. Ni mapepo tena ya mpinga Kristo. Yanakudhihirishia zaidi kwamba hayana habari na Yesu na ndio yanatawala maisha yako. Na we mwenyewe kama umeweka hisia za kuwaza kwamba ukishasoma Biblia hivyo vitu vinakutokea, vitakamata ufahamu. It means ufahamu wako umekamatwa katika hilo, kwa sababu una uwezo wa kukemea na vikakuachia. Una uwezo wa kukemea na vikakuachia kabisa kabisa. Ukakemea na vikakuachia na visirudie tena kwenye maisha yako, kwa sababu ni kama ni kifungo, ni shetani au hiyo ma spiritual wife, ma marine spirit yamekutawala maisha yako yote. Sijui kama una relationship yoyote, sijui. Amen, amen. Sawa, tutamweka kwenye maombi. Tutaweka kwenye maombi kwa ajili ya wagonjwa wote walioko hospitali au walioko majumbani. Kama utakuwa na mgonjwa wako huko ulipo, utamtaja jina na utaachilia damu ya Yesu apate kufunguliwa. Basi tutaingia kwenye maombi kama nilivyosema, lakini kabla ya kuingia kwenye hayo maombi, ninapenda niseme sala ya toba. Popote pale ulipo, popote pale ulipo, popote pale ulipo, ukiwepo na wewe Moses, popote pale ulipo ambaye hujaokoka na unatamani kuokoka, unatamani kumpokea Yesu leo, na umpokee Yesu, udumu katika hiyo hali ya wokovu. Na hata we Moses, ukifuata haya maneno nitakayoyasema kwa moyo wako wote kutoka moyoni, utafunguliwa na hiyo kiu itaisha kabisa, ili uweze kuokoka. Tunapoingia kwenye haya maombi, yoyote yule akapate kuona vitu vyake vikifunguka, vikienda, akapate kibali mbele za Bwana, kwa kuwa utakuwa ni mwenye haki mbele za Bwana. Ngoja nikusomee huu mstari ili uweze kujua tunachoenda kukifanya hapa, ili tukiingia kwenye haya maombi sasa ukawe na ujasiri wa kuomba. Hata yule ambaye analalamikaga sijui kuomba, sijui nini. Nitasoma kitabu cha Romans chapter 10, Warumi sura ya 10, mstari wa 9 na wa 10 na wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ndio maana nataka uamini kwa moyo wako ili uweze kupata haki, na kwa kinywa chako utakapokiri hapa ni utakuwa umekiri wokovu. Haleluya. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako unapata nini? Wokovu, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukimwamini moyoni mwako kwamba kwake yote yanawezekana, kwamba ni Yesu ambaye alikufa na kufufuliwa msalabani, unapata haki. Ndio maana wengi hata wanapotamka wanaomba kwa damu ya Yesu hawapati kuona nguvu ya damu ya Yesu, kwa sababu hawaamini. Hawajui tu, wanasema tu Yesu kafa msalabani, Yesu kafa msalabani, lakini hawaamini, hawana imani. Mstari wa 11 unasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie Yesu hatatahayarika. Kutahayarika ni nini? Kuaibika. Kila anayemwamini Yesu hata tahayarika, hata aibika. Kwa hiyo wewe ni nani uaibike? Wewe ni nani utahayarike? Ukishamwamini Yesu, ukishamkiri Yesu, hauwezi kutahayarika, hauwezi kuaibika. Na mpango wa adui ni wewe uaibike, lakini kwa sababu haujaokoka ndio maana vitu vina broke na vinaaibika. Lakini okoka kwa moyo wako, usije ukazania kukiri tu hapa ndio umeokoka tayari. Moyoni mwako uamini, kuamini moyoni mwako, utakuwa uko tayari kwa maelekezo yote ya kumtii Bwana. Utaamini kabisa huyu ninayemtii ndio Mwokozi wangu, bila Yesu mimi sina ujanja. Utakubali kuacha vitu ambavyo unaviona havina faida kwako, havijakusaidia. Lazima utumie akili mpendwa, kuna vitu vingine inabidi utumie akili. Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Tumia akili. Hichi kitu hakina faida niko nacho siku zote, kinanipa faida gani? Tangu nilipoanza kulala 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 na watu sipati faida yoyote. Sana sana ndo nachakaa mimi mwenyewe, na watu wenyewe wote wananidanganya. Hakuna anayetamka kunioa wala kukubali kuolewa naye. Nitatumika mpaka lini? Lakini ukimfuata Yesu, ukamwamini Yesu, vyote vina go through. Ukiona vitu vinakwama, kuna mahali umekosea, kuna mahali umetoka nje ya njia. Na ndio maana utakuta wakati mwingine mtu mwingine anapitia changamoto, anatandikwa. Ukule kutandikwa ni kama vile mchungaji anavyochunga kondoo au ng'ombe, alafu yule ng'ombe anayetoka huku anaenda kuingia kwenye mashamba ya watu, anavyotandikwa anarudishwa kwenye njia. Ndio changamoto, ndio majaribu yanatokea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, tangu ulivyokuwa unashindana kwenye mitandao ya kijamii, tangu ulivyoung'ang'ania usistadu ambao hauna faida, usistadu feki, umepata nini? Rudi kwa Yesu. Wajanja wako huku. Kwanza utaheshimika, utashangaa kuna mabadiliko. Hautakuwa mtu wa kusingiziwa na kukalishwa vikao na kusutwa tena, kutaisha. Utaheshimika. Wanaume wenyewe watakuja wenyewe, kwa sababu watajua pale kuna mwanamke ambaye yuko stable, mwanamke mwenye akili, mwanamke ambaye ataweza kutunza familia yangu. Lakini ukiwa mjanja mjanja unarukaruka, atajua huyu wa kutumia tu. Alafu utashangaa ndio wale watu wasichana, unajua wasichana wanasema mwanaume mwenyewe kaoa mwanamke mshamba, mwanamke mshamba na mlokole sijui yuko kwanza hata kuoa wewe kimeo. Si bora wewe yule mlokole anajua akimuombea atalala anaota malaika. Wewe utakubaki wa matumizi. Utakuwa unatumika tu. Atakutumia, atamaliza, utashangaa ameenda kuoa. Oh, ameenda kuoa huko, sijui na nini nini mchungaji. Yaani mimi kila mwanaume ananiacha anaenda kuoa, kwa sababu si umejirahisisha. Kwa hiyo yeye ana akili. Ana akili, anajua wewe amejirahisisha kwangu, amejirahisisha kwa wangapi? Na atajirahisisha kwa wangapi hata huko baadaye. Lakini amemtaka yule wa sketi za malinda ndefu kwa sababu anajua huyu ndo atanisaidia. Kwa hiyo lazima ubadilike. Unaposikia sauti ya Bwana, unaposikia sauti ya Mungu ikikuchoma, kama imekuchoma moyoni mwako sasa hivi, ujue ndio Roho Mtakatifu anashughulika. Anavunja mfumo wako wa kizamani uliokuwa unafikiria kwamba ukikutana na mwanaume tu kirahisi rahisi atakuoa, sio akikuona unajipaka vizuri, sio una nini nini nini, unaingia gharama kubwa kwenye maisha yako. Kibali. Kibali utakipata vipi? Kutana na Yesu leo ndio upate kibali. Kutana na Yesu leo upate kibali cha kweli. Badilisha lifestyle yako. Huwezi kumtaka Yesu kwa the same style. Usifate au watu unaoona kwenye mitandao. Oh, walokole, msikilize Roho wa Bwana anasema nini. Usivutiwe tu. Huku kwenye mitandao tupo watumishi wengi, lakini maagenti nao wapo ambao wanaweza wakakupotosha kabisa, wakakuvuruga vuruga. Jitahidi sana kusikiliza kile Bwana anachokisemesha. Kile Bwana anachokisemesha, japokuwa moyo unauma, roho inauma, ndicho kilicho cha Bwana. Ambacho sicho cha Bwana uwaga kinaleta kinakufurahisha moyoni, lakini ukiokoka vya Bwana uwaga vinauma, vya Bwana uwaga vinakereketa, Vya Bwana huwaga ni hard, hard time kuvifanya, kuviamua. Vya Bwana huwaga ni hard time kuviamua. Mimi ilipofika wakati Mungu ananisemesha, ananiambia nisijimeka, ilikuwa ni kazi. Nimesemeshwa miaka mingi sana, lakini nilikuwa nikipenda nang'ang'ania. Nikisema natoka sio naenda wapi? Yani nakosa. Kumbe ni kukosa confidence tu ya kipumbavu. Mbona sasa hivi nimeshaizoelea. Tena ndo kabisa napaka na mafuta kama sasa hivi ndo napaka kabisa ile sunscreen inang'aa kama umepaka kitumbua. Hivyo hivyo nimepaka ndo. Lip shine iko wapi? Basi nimemaliza. Kwa hiyo unafika mahali unaona raha kwa sababu kitendo cha kuamua kufanya vile, alinishuti kwenda viwango vya juu ambavyo mimi mwenyewe niliogopa. Yaani anakubali ukubali. Ukishakubali tu geti inafunguliwa, unaenda level nyingine. Geti inafunguliwa, unaenda level nyingine. Sasa wewe leo tu kuacha tu ka glass ka wine ni shida. Utaweza kufika tulikofika sisi? Isitoshe shida uliokuwa nayo wewe, kuna level ya juu sana, yani ndio kwanza hapa kuna ngazi ya 12 unatakiwa ufike ndio upate unachokihitaji. Sasa utaweza hii ngazi ya kwanza tu hutaki kuacha? Ni kazi. Mungu ni Mungu wa principle and rules. Wachawi wanaweza sana principle zao kwa Mungu wao, na ndio maana wanafanikiwa. Wanaweza, wanatoa mpaka watoto wao jinsi walivyo na utii mbele ya Mungu wao. Sisi Mungu wetu wa kweli, hapo Mungu atanisamee. Mtu anasema sasa hapa Mungu anisamee kwa kweli leo. Birthday yangu leo nikose kunywa sweet nini nini nini. Okay. Sawa. So, hiyo birthday itakukosti. Kuja kurepent, kumrudia Mungu akugeuzie sura yake tena. Ni shughuli. Ni shughuli. Ni shughuli. Kuna watu wanaweza wakatenda mabaya wasiomjua Yesu na wasipate shida, lakini wewe uliyemjua Yesu na umesikia sauti ya Bwana, kosea uone. Kurudi, Mungu akisha kugeuzia akakupa kisogo, kukugeuzia tena uso, umeshatambaa. Na kama unaliombaga maombi yako ya kibabebabe, kumuona ni kazi, lazima unyenyekee. Kosa dogo tu mimi nalia, natambaa, makamasi, mate yananidondoka, namlilia Bwana nisiyemuona kwa macho, mpaka naona sasa ulimwengu wa roho umeniconnect. Kwa hiyo sisubutu. Kwa hiyo lazima tukubali, watu wa Mungu wapendwa. Unajua sisi wanawake, kwa nini naongea vitu inagusa sana wanawake? Wanawake ndio wana mambo magumu. Wanawake ndio wenye vita na shetani. Wanawake ndio rahisi kurubuniwa. Nyinyi ndio sisi ndio tuna vita na shetani. Maandiko yanasema kabisa katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa nyoka. Tuna uadui sisi na shetani. Kwa hiyo vyote shetani akitaka kuikamata dunia anaingiza kwa mwanamke. Wewe utaona ni fashion. Oh, nisipofanya hivi nitapitwa na wakati. Mimi nilikuwa namwangalia Mungu, naambia wewe Mungu wewe. Sasa nitahubirije? Mbona wahubiri wenzangu wote wanavaa malesi wigi yamewaning'inia mpaka huku. Mimi nikasema mimi nitakuwa navaa siku moja moja. Mungu ananiangalia tu. Nikija kuomba maombi, Mungu ninaingia mwaka mpya huu. Mungu ninasema sijui nataka kufanya nini, Mungu ananirudisha kule. Ananionyesha kule. Si niisha kukwambia hichi. Na umevaa siku moja tu ndani ya miezi 6. Siku moja ndani ya miezi 6 anakurudisha tena kule. Unamwambia Mungu, naomba unisaidie, sijui nifanye kitu gani, sijui nifanye kitu gani. Mungu anakurudisha tena kule. Yaani naona ni shida. Mwishoni akaamua kutumia mtu ambaye ninamzoea na namuheshimu sana kimwili, akaja kunisemesha usingizini. Akaja kunisemesha usingizini. Nilipomwambia yule mtu, nikamwambia nimeota ndoto hii na hii na hii na hii, unaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema yes, that is God. Mungu hataki nywele feki. Mungu na vitu feki, vitu viwili tofauti. Huyo ndo Mungu. Akanambia mwanangu, umefika viwango. Uko viwango ambavyo uko ana kwa ana na Mungu.
Acha akuelekeze, acha akunoe. Yaani anakuchonga sasa. Niliwaza, lakini nikapiga moyo konde, nikasema kuanzia tarehe 1 Januari mimi tena basi. Yaani hakuna cha kusema niko harusini wala niko wapi. Mwendo utaenda huo huo wa natural. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo huyo ndio Mungu ambavyo akianza kuendelea kukutengeneza, anakutengeneza anavyopenda yeye. Yaani anasema anakufanya kama apendavyo yeye. Na ni moja ya maombi yangu, kumbe nilikuwa nimesahau. Mimi mwenyewe nilikuwa namwambia Mungu. Namwambia Mungu nifinyange, Yesu nitengeneze, niponde ponde mimi. Nifanye nini? Kumbe ndo nanyooshwa. Sasa mbona anagusa hii nini? Nikianza nikivuta draw ambao nikiona zile nywele ziko bei. Yaani nafikiri sasa nizifanyeje? Yaani unawaza. Lakini ndo Bwana ameshasema, sisi mabibi harusi, yule ndo bwana harusi kashasema, unasemaje? Inabidi ukubali tu. Lakini mpaka ukifika huko, kuna mambo yanakuchekesha kila wakati. Kuna vitu unacheka kila wakati. Yaani kuna vitu ukivisoma miamala inatema, inacheka. Yaani unakuwa ni mtu wa kucheka. Lakini kitu kidogo tu kimekufanya ucheke. Sasa ningejifanya kichwa ngumu, kwani nimepungukiwa nini? Wakati kuna watu wanaishi maisha yao, wamejipangia tu maisha yao, hawavaagi mawigi, wako nature, sisi tunajua. Kwani wamepungukiwa nini? Lakini wewe ukitaka kushindana na ma-celebrity ambao ni maagent wa kuzimu, shauri zako. Mungu hataki kuichanganya. Ngoja tuingie kwenye maombi basi. Pale popote ulipo, kabla tuingie kwenye maombi ya kibali, ninataka ufanye sala ya toba. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, uko tayari kumpokea Yesu, kumpa Yesu maisha yako, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu aweze kubadilisha maisha yako. Usiaibike tena. Any plan of devil isiweze kufanyika kwenye maisha yako. Devil plan zote zikapate kudestroy. Yaani kila kilicho chochote, jina lako popote lilipoandikwa, popote lilipo, madhabahu yoyote iliyokushikilia ikajue kuanzia leo wewe ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo kaanze kupata ulinzi wa kimungu. Kuanzia leo kaanze kulindwa na Mungu mwenyewe. Kuanzia leo kaanze kutetewa na Bwana mwenyewe. Vita yako isiwe yako tena. Maana haiwezekani ukamwambia Bwana vita si yangu bali vita ni yako, wakati wewe hujamkubali Bwana. It's very hard. Lazima umwambie Bwana, mimi ni mwako, nimekukiri kwa kinywa changu, nimekuamini moyoni mwangu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Bwana, ninaomba unipiganie. Tunaanza sasa hivi. Mahali popote ulipo, fumba macho yako, omba kwa moyo wako wote, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tutakapoenda kuomba maombi ya kibali, oh, kuna vitu vitatokea visivyo vya kawaida. Wako watu watafunguliwa, wako watu watatapika leo. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimebakia kimoja, shetani anaendelea kutesa maisha yako kwa kuwa ukumkiri Yesu kwa moyo wako wote. Yamkini ulifuata tu mkumbo, yamkini kuna sehemu nyingine ulikuwa unaona aibu, lakini leo popote pale ulipo, ninaamini iko neema itakayopenya mbele zako. Ribo baba satariko sakaya. Yesu akatengeneze leo, akavunje kila connection ya kuzimu inayokuconnect, kila kiu inayotesa maisha yako ikapate kukuachia. Haijalishi ni kiu gani imeshikilia maisha yako, zote zikapate kukuachia kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninakuja mbele za Bwana sasa, naenda kukuambia haya maneno, fatisha haya maneno, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu, kwa kutenda kwangu. Leo hii Bwana, nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote na mitego yake yote na vishawishi vyake vyote. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu nisaidie, shetani asinishinde, mapepo yasinishinde, nguvu za giza zisinishinde, mizimu isinishinde, roho za mahaba zisinishinde, kiu ya pombe isinishinde, kiu ya uzinzi isinishinde. Kuanzia leo ninakukabidhi maisha yangu. Yesu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Kuanzia leo Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka, ninaikataa dunia na mambo yake yote katika jina lako Yesu. Asante Yesu, nifute jina langu Baba kwenye kile kitabu cha hukumu, na jina langu leo hii liandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu ninakukiri wewe Bwana, peke yako ndiye Mungu wangu. Kuanzia sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Asante Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Asante Yesu kwa ajili ya wote Bwana waliokukiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninaendelea kuwaweka mikononi mwako. Bwana uwatetee, Bwana uwashindie. Bwana Yesu waongoze kuanzia leo, uwashike mkono. Yamkini kuna mahali walianguka, yamkini kuna mahali waliteleza, yamkini kuna mahali walikukosea Bwana. Kuanzia leo Mungu wa rehema, neema yako ikawe juu yako, neema yako ikawe juu yao. Wakakuone wewe Yesu, wakakuone ukiwatetea, wakakuone ukawashindie vita. Kuna vitu vigumu vimeshikilia maisha yao, lakini kuanzia leo vikapate wepesi, vikapate kushindwa, wakaweze kuishinda dhambi, wakaweze kushinda mitego ya shetani katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hata wale ambao wanaishi bila ndoa, Bwana ukafanye wepesi, ndoa ikatamkwe. Oh, ndoa ikatamkwe kwenye nyumba zao, ili Bwana wakaishi maisha ya kukupendeza wewe Yesu. Roho Mtakatifu ukapate kutawala ndani ya nyumba zao katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, kwa damu yako Yesu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua, ninakutukuza Mfalme, maana unastahili sifa. Basi sasa tuingie kwenye maombi ya kwenda kuomba kibali. Nguvu ya kibali ikatawale maisha yako. Kama una special prayer, kuna vitu special unataka kuviombea vipate kibali, gusa kule, mwambie Bwana, nipate kibali katika biashara, nisije nikaaibika. Inafika karibu wa mwisho wa mwaka, sijakusanya kodi, sijui mwaka kesho nitaifanya vipi. Yesu, nikanipe kibali cha kuwa na nyota ya biashara, nikakubalike katika ule mtaa. Wengine wana vibali vya kipepo, wana vibali vya kichawi, wana vibali wamepewa na waganga. Oh, Mungu wako ni mkuu, ni Mungu asiyeshindwa, kwake yote yanawezekana. Ukapate kibali kitokacho kwa Bwana. Oh, rako sata, kibali chenye nguvu ambacho kitanyamazisha kimya falme zote za giza, nguvu zote za kichawi. Haijalishi huo mtaa unafanyia biashara kuna wachawi, Bwana anaenda kukuinua. Mungu alimpa kibali Musa. Anasema alimfanya Musa kuwa mkuu sana. Watajaribu kupigana na wewe, kuangalia mganga wako ni nani, lakini Bwana ataonekana. Ukapate kibali kwenye ndoa yako inayosuasua. Ukapate kibali kwenye uchumba ambao haueleweki. Ukapate kibali kwenye shule unayosoma. Ukapate kibali kazini kwako, ukapate position. Wengine wanafanya kazi sio kwa ile kile amesoma nacho. Mungu akakupe kibali, ukafanye kazi sawasawa na position unastahili kukaa, tena ukawekwa kwenye position ya juu ambayo haukuisomea. Musa anamkatalia Mungu, anamwambia Mungu, haiwezekani unitume mimi Misri, mimi sijui kuongea. Musa anamwambia sio, Mungu anamwambia sio mimi ninayeweka kinywa watu waongee. Unawekwa, unapewa position, unapewa barua, unapewa position, unachanganyikiwa. Unaambiwa kuanzia leo wewe ndio CEO wa hii branch, wa hii kampuni. Unabaki unashangaa shangaa. Hicho ndio kibali tunachokitafuta leo. Vitu visivyowezekana vikawezekane kwako. Walikwambia huwezi kuzaa kabisa. Wapo waliokutamkia aidha ni daktari, wapo waliokutamkia kwenu, wapo vingine ulivisikia kwenye ndoto, vingine ulivisikia kokote. Haijalishi wewe ni mzima katika kiuno chako na kizazi chako. Labda unaangalia mume wako, wewe una mtoto ulizaaga zamani, lakini mume wako hana hata mtoto wa kusingiziwa. Unaanza kudoubt, naanzaje kumwambia huyu mwanaume twende hospitali? Mimi nakutangazia yasiyowezekana kwa wanadamu, hautaaibika. Shetani anataka kuleta aibu, lakini hamna aibu itakayoonekana kwenu. Mungu ataachilia kibali, mtazaa na kuzaliana. Kikubwa ninachokuambia ni nini?
Peleka direct, unataka nguvu ya kibali iende wapi? Achana na nguvu ya kibali, ni nguvu ya Mungu iliyotoka mbinguni inashuka juu ya maisha yako, anaanza kutembea na wewe. Kuna vingi umeviomba, mwambie Mungu, ninaomba kibali ya kwa ajili ya maombi yangu niliyoyaleta mbele zako. Nilikuomba kwa ajili ya kazi, nilikuomba kwa ajili ya hichi, nilikuomba kwa ajili ya hichi. Mungu, ninaomba ukanipe akili, ukanipe na kibali. Tumeona kwenye Mithali, Mungu anawapa akili, anawapa na kibali, ili ukaweze kuwa creative, kujua namna gani ya kufanya biashara. Mungu akikupa biashara utaifanya, atakupa na mpenyo wa hizo biashara, atakuelekeza fanya hichi, uza hichi. Wewe sitoshe unatumiaga akili yako kwa sababu unapata idea kwa rafiki zako. Oh, huyu anafanya biashara hii siku hizi fashion kufanya biashara hii. Huyu siku nyingine fashion si biashara hii. Utashangaa wewe kwako haufanyi. Lakini Mungu akakupe kibali ambacho unapata idea leo hii ukilala, kesho ukiamka, ukianza kufanya hiyo idea unashangaa vinakuja, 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 vinakuja na vinafanikiwa. Unasema siku zote nilikuwa wapi? Kumbe ulikuwa hujataka tu kumkubali Yesu. Kila kitu kapate kibali. Faili lako kule immigration likapate kibali kwa yule anayeshughulika na mafaili. Chochote ambacho kinaonekana pungufu kikapate kujazwa. Ukapate kibali kwa ajili ya uponyaji, ukapate kibali kwa ajili ya uzima, usiwe mgonjwa tena. Kibali cha afya, ukarejeshewe afya yako. Yupo Mungu, watu wa Mungu, yuko. Omba kwa kumaanisha, mwambie Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba kibali Bwana, ninaomba kibali. Mimi nakwambia unakipata kibali, na usiposhuhudia nitakuja kukutandika. Haleluya. Tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi sasa. Maombi ya kibali. Mungu akatupe kibali katika kila jambo. Mungu akatupe kibali katika kila tunalolifanya. Mungu akatupe kibali katika hata wokovu wetu. Akatupe kibali katika wokovu wetu. Mtu asitokee kukusanifu, mtu asitokee kukucheka, ajaze utiisho wake. Jesus. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako linaweza Bwana. Jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza Yesu. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Jina wako linaweza Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninakuja mbele zako majira haya Mfalme. Ninaliinua jina lako, ninakutukuza wewe Bwana, maana unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, unayetawala mbinguni, duniani, hata chini ya nchi. Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana.
Asante kwa ajili ya kibali chako kikubwa ulichokiachilia jioni hii. Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Umewapa neema na kibali cha kushinda zaidi ya kushinda Bwana. Wamepata neema ya kukiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamepata neema ya kukuamini wewe ni Mungu. Oh Bwana, umeachilia haki mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, majira haya ninakuja mbele zako Mfalme, ninanena mbele zako Bwana, nikisimama kama kuhani kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya kila mmoja Bwana, kwa ajili ya kuomba kibali kinachotoka kwako Baba. Achilia ile nguvu ya kibali majira haya, achilia nguvu ya kibali kwa ajili ya kila mmoja. Wao wako wanahitaji kibali kwenye sehemu mbalimbali, wako watu wanahitaji kibali kwenye maisha yao, wao wako watu wanahitaji kibali kwenye kazi zao, wao wako wanaohitaji kibali kwenye ndoa zao Baba, wako wanaohitaji kibali kwenye biashara zao Bwana, wao wako wanaohitaji kibali Mfalme, wao kwenye njia zao zote wanazofanya. Oh, ni wewe unayeachilia kibali peke yako. Hatuwezi kupata kibali kwa wanadamu, bali kibali kinatoka kwako Mfalme, kama ulichoachilia kwa Yusufu Bwana. Haijalishi alipitia misukosuko, lakini Bwana ulikuwa pamoja naye. Oh, uliachilia kibali juu yake tena hata alipokuwa gerezani. Ni wewe Mungu uliyeonekana, ni wewe Mungu uliyedhihirika, ni wewe Mungu uliyemtetea Bwana. Ulimpa Danieli kibali. Oh Yesu, ulimuonekania hata mbele ya yule mkuu wa matowashi Bwana, ukampa kibali cha kuonewa huruma machoni pa mkuu wa watowashi Bwana Yesu. Wako wanaohitaji kibali kwa ajili ya wabosi wao, kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya kupandishwa position mpya. Oh Bwana, achilia ile neema ya kibali. Yesu, tembea, gusa watu wako. Oh, gusa mioyo yao. Oh, gusa njia zao. Watu wanahitaji vibali mbalimbali Bwana. Oh, wanahitaji vibali vya kuolewa. Oh Yesu, waweze kupata neema. Oh Yesu, waweze kukutanishwa na walio wao katika jina la Yesu Kristo. Oh, wako wanaofanya biashara mbalimbali. Oh, hawapati wateja Bwana. Oh, kwa kuwa kuna giza nene limetanda, shetani ameweka giza ili kwa ajili ya kuaibisha, lakini leo tunatangaza kibali, leo tunatangaza kibali, leo tunatangaza kibali katika jina la Yesu. Tunatangaza kibali, nguvu ya kibali ikatawale, nguvu ya kibali ikatawale, nguvu ya kibali ikadhihirike, nguvu ya kibali ikasimame katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kibali kikatembee kila mahali, kibali kikatawale kila mahali. Oh, kibali kikasimame kila mahali, ukapate kibali machoni kwa watoto wako, ukapate kibali machoni kwa ndugu zako, ukapate kibali oh, kwa wakwe zako katika jina la Yesu. Achilia ile nguvu Bwana, achilia ile nguvu Bwana, achilia ile nguvu Bwana, nguvu ya kibali ikatembee nao. Oh, nguvu ya kibali ikatembee nao Bwana, nguvu ya kibali ikatembee nao Bwana. Haijalishi kuna vizuizi vya namna gani, haijalishi shetani amezuia nini, lakini leo tunatamka kibali. Oh, leo tunatamka kibali. Hakutakuwa na kucheleweshwa, hakutakuwa kucheleweshwa kuolewa, kwa kuwa kibali kinaenda kusimama. Kibali ndio kinaenda kuamua, kibali ndio kinaenda kusema. Oh, kibali ndio kinatoa maelekezo. Rako soto rako saya basanta. Oh, kibali kinaenda kubadilisha maisha yako. Unaenda kupata kibali ambacho Bwana anaenda kufanya yasiyowezekana kwenye maisha yako, yasiyowezekana yanaenda kuwezekana. Oh, yaliyoshindikana yanaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Oh, kibali kitembee na wewe kuanzia sasa. Usifikirie ya kichwani kwako, bali neema ya kibali. Oh, Bwana akakupe akili mpya. Oh, Bwana akakupe uwezo mpya. Oh, Bwana akakuinue upya. Oh, Bwana akakupe nguvu mpya, nguvu za kushinda zaidi ya kushinda. Ukapate kibali kwenye huduma yako, ukapate kibali mahali popote utakapotamka. Oh, kinywa chako kikawe na kibali, ukapate kukubalika, ukapate kuaminika katika jina la Yesu Kristo. Oh, rakokosata rakosaya, ukapate kibali juu ya afya yako, afya yako ikapate kurejea, afya yako ikapate kurejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ukapate kibali. Oh, katika kila hatua unayotembea, katika masomo yako ukapate kibali katika jina la Yesu. Kazana kuomba pale ulipo, ita kibali kutoka kwa Bwana. Msi Bwana akakupe kibali.
cha maombi yako yakapate majibu. Yamkini huna kibali kwa ajili ya maombi, yamkini hauna kibali. Oh, mwambie Bwana, ninasimama kama Yeremia. Yeremia alikwambia Bwana unisikie, Bwana unipe kibali juu ya maombi yangu, nisije nikaanguka kwenye mikono ya Yonathani, Bwana nikaenda kufia huko. Bwana nipe kibali. Oh Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akakupe kibali. Oh, hata mbele ya mume wako utakapoenda kumwambia habari za wokovu, akapate kukusikia, ukapate kibali mbele zake katika jina la Yesu. Hata mbele ya mchumba yako aweze kujua kwamba umeokoka, aweze kujua umempokea Yesu, ukapewe kibali rako soto. Mwambie sitazini tena na wewe kwa kuwa nimeokoka leo. Oh, Bwana akakupe kibali, naye akakwambie kweli tukaokoke, naye akakwambie kweli tumfuate Yesu, naye atakwambia kweli Yesu ni mzuri. Oh, maisha ya kuzini nimechoka. Oh, maisha ya kuzini ninayakataa, yananikosanisha na Mungu, sipate kibali. Hata kile nilichozaliwa nacho Bwana ameninyang'anya, lakini leo ninarudi kwako Bwana. Oh, mambo yangu yalikuwa yaende, Baba ninasalenda, Baba ninasalenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akakupe kibali. Wale marafiki wanaokupotosha, wale marafiki wanaokushawishi vibaya, leo wakapate kuachana na wewe, leo wakaheshimu wokovu wako, leo wakaheshimu kuwa wewe umemkiri Yesu, wakaheshimu kuwa wewe ni mwana wa Mungu, wakaheshimu kuwa wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu ya thamani. Oh Jesus, wewe ni Bwana. Endelea kuomba Bwana akupe kibali. Endelea kuomba Bwana akupe kibali. Endelea kuomba Bwana akupe kibali. Iko neema ya wewe kupata kibali ambacho kitabadilisha maisha yako, ambacho kitakuinua, ambacho kitakuponya, ambacho kitakujenga upya. Utakuwa na misingi iliyo imara, maisha yako yataenda kubadilishwa, utaenda kupata breakthrough katika kila unalolifanya. Rakokosatari. Oh Bwana, achilia kibali. Yesu, achilia kibali. Kibali hata kwa wale wanaohitaji mahitaji mbalimbali, kibali kwa yale mafaili yaliyoko immigration, kibali kwa ajili ya green card. Oh, kibali kwa wale wa citizen. Oh, kibali cha passport. Oh, kibali cha visa. Rako soto rako saya. Kibali cha kila namna, kibali cha kuweza kushinda nguvu za kuzimu, kibali cha kuweza kushinda nguvu za shetani, kibali cha kuweza kushinda mapito na majaribu, kibali cha kila namna. Bwana tukaweze. Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba mwana wa Mungu. Iko neema ya wewe kushinda, iko neema ya wewe kufanikiwa, iko neema ya wewe kuinuka tena, kibali cha kupelekwa viwango vingine, kibali cha kupelekwa viwango vya kimataifa. Bwana akakupeleke viwango vya kimataifa. Sasa biashara zako zikawe biashara za kimataifa. Oh, zisiwe biashara za kugombana kwenye Kariakoo, kwenye mitandao, bali ikawe biashara ya kimataifa. Oh, Bwana akakupeleke viwango vingine, akainue biashara yako. Bwana akakupeleke viwango vingine, kibali cha kujenga nyumba, kibali cha kununua nyumba, kibali cha kununua magari. Oh, kibali cha kufanya biashara kubwa. Oh, yamkini unataka kufungua shule, yamkini unataka kufungua kitu gani, lakini leo iko neema ya kibali. Wewe nenda kamwambie Bwana, wewe nenda kaseme na Bwana. Oh, wewe kamwambie Bwana, oh Bwana, ninahitaji kibali. Oh Mungu wangu, ninahitaji kibali. Oh Yesu, ninakuona wewe, maana sema mkiniona mimi nitawapa kibali, mkiniona mimi nitawapa kibali. Popote pale ulipo, pokea hiyo nguvu ya kibali, pokea hiyo nguvu ya kibali, kibali cha kushinda vita katika ulimwengu wa roho wa ndoto, ukapate kumshinda shetani na maajenti wake wote katika jina la Yesu Kristo. Yes. Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kibali, kibali kinachotoka kwa Bwana, kinachotoka kwa Bwana ni kibali hakuna anayeweza kupinga. Ndio maana Paulo anasema, oh, kama Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna aliye juu yetu, kwa kuwa ni Bwana ndiye yuko upande wetu. Kwa hiyo majira haya, oh, ile nguvu ya Bwana ikawe upande wako sasa, hakuna atakayekuwa juu yako tena. Jesus, Jesus, Vita zozote zinazotokea kwenye maisha yako, ziwe vita za kiroho, ziwe vita za kimwili, Bwana akakupe kibali cha kushinda hizo vita katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Akakupe kibali cha kuvuka magonjwa ya kuambukiza, akakupe kibali cha kuishinda korona, akakupe kibali cha kuvuka huko katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Baba, tunaomba kibali kwa ajili ya uzima wako ambao wana magonjwa mbalimbali, wako ambao wako mahospitalini. Baba, achilia neema ya kibali, kibali kwa ajili ya uzima juu yao Baba, wakapate kupona na kuwa wazima. Yesu, wakapate kupona na kuwa wazima popote pale walipo mahospitalini, iwe ni Afrika, iwe ni hapa Marekani, iwe ni Asia, iwe ni Europe, Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kibali cha kuishi, Baba, kibali cha uzima, Baba, kibali cha afya, katika jina la Yesu Kristo. Jesus, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio. Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa Yesu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya kila mmoja, katika jina lako Yesu Kristo tunawaweka mikononi mwako wagonjwa walioko ICU. Mkono wako Bwana ukawaguse, nguvu yako ya uponyaji ikawaguse. Yesu ukawaongezee pumzi Bwana, ukawawezeshe Bwana Yesu, ukawatakase kwa damu yako Yesu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tunalitukuza jina lako, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini Mfalme, amen. Amen, amen, haleluya. Kama unajisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kama unajisikia kuendelea kuomba, na ikiwezekana unaweza ukaendelea na hayo maombi hata ukiwa umekuja kufunga, kwa sababu kama wengine wamefungwa sana, kurejeshewa kibali unakuta ni kifungo ambacho kina uhalali mbele za Mungu. Lazima itangulie toba kuondoa uhalali wa kile ambacho adui amekufunga nacho. Amen. Joyce, amen, umebarikiwa pia. Upendo Robert, Lisa Komba, Esther Roda, asante. Amen. Israel Mariam, amen, amen. Asante Doro, asante Yesu, it was so powerful. Barikiwa Apostle Vera, amina, asante Rose, amen, amen. It's so jamani ya majina Instagram. Mungu akuinue viwango vya juu, amen. Na we pia mama lao Prince Suleiman, God bless you baby. Mungu akubariki mtumishi, amina. Amen. Raymond Muga, powerful prayer, amen, amen. Ubarikiwe kaka. Wakati tunaomba nilikuwa napatwa na usingizi mzito. Oh, una kazi ya kufanya. Umegusa mahali penyewe, wazee wameamua kukuletea usingizi. Asante Greg, asante, ubarikiwe pia. Oh, amen, ubarikiwe Apostle Prince, amen. Gatima, amen, nimelia sana, amen. Endelea kuomba, huo ni ufungulivu. Wewe uliko unasikia usingizi mzito, wewe una kazi ya kufanya. Haleluya, haleluya Rose, amen, amen. Leo umewahi, amen. Wewe uliyeko unalala unasikia usingizi mzito wakati tunaomba, una kazi ya kufanya, una kazi ya kufanya kwa sababu wamekuzidi nguvu. Mimi nimepata goosebumps, sijasikia vizuri. Amen, amen. Barikiwa mtumishi kwa kutuongoza kwa neno na maarifa na maombi haya. Amina. Miriam Umi Peter, asante. Mungu mwema akubariki kukulinda. Asante sana, barikiwa sana mama. Amina, amina. Mbarikiwe pia na ninyi, kwa kuwa tunapokuwa pamoja na mimi ndo napata nguvu Ngome imepulizia usingizi. Ngome imepulizia usingizi. Na wanakuja tu wanakufanyia tu kausingizi kanakuja. Whoop. Jamani, ogopeni sana usingizi usiokuwa na sababu. Ukilala usingizi, usipoota ndoto wala kuona maono, ujue watu wameshakuja kukupandikizia vitu vyao. God bless you Apostle. Amen. Kifua kimebana, nimelia sana. Mungu akubariki. Amen, amen. Umefunguka. Damu ya Yesu ikufunike. Amen, itufunike sisi wote. Mbarikiwe sana. Bless upon blessing for you and your entire numbers. Amen. Amen. Mungu awabariki na nyinyi pia. Mimi nimetoka jasho sana wakati sitokagi jasho. Rudia tena kuomba hayo maombi. Rudia tena. Unajua nimepokea kibali juu ya ardhi zangu. Ardhi zangu kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ni kweli. Na ni kweli kabisa, unaomba kibali hata mahali ambapo unaishi. Inawezekana umehamia mji mwingine, mambo hayaendi. Omba kibali kwa ajili ya ile ardhi ili iweze kuachilia kibali ukapate kufanikiwa mahali ulipo. Utafanikiwa kabisa. Omba kibali, lazima ujipatanishe. Tutakuja kuangalia siku nyingine. Amen. Utayafuatilia, nitayasave. Kesho ni Jumaa ngapi? Kesho ni Jumamosi, eh? Okay, kesho sasa tutafanya maombi asubuhi, si ndio tulikubaliana hivyo? Kwa hiyo kama ni asubuhi kesho, ni leo hii mimi huku kwangu. Ni leo hii nitaweza na ibada mimi huku. Kesho tufanye tu usiku. Nikisema kesho asubuhi Jumamosi sitaweza. Nina ibada usiku. Yaani hapa leo hii saa 3 usiku ya huku nina ibada na inachukuaga masaa 3. Tayari Tanzania inakuwa saa 1 asubuhi ndo tunamaliza. Nimepokea kibali cha afya, ubarikiwe mtumishi. Oh, amen, amen, amen. Mungu akubariki, upone, ukawe mzima. Mungu akupe kibali, amina. Tutafanya Jumamosi kesho muda kama ule saa 2:30 mpaka saa 3. Leo nilikwenda doctor appointment na watoto, ndio maana nikatuma message usiku kwamba amini njiani nilikuwa najua nitachelewa, lakini nimepata tu muda mzuri. Basi tufanye usiku tu mama. Yes, kesho asubuhi kwako itakuwa usiku. Ndio nitakuwa hata sijalala, nyinyi mnalala saa hizi mnaamka, mimi nitakuwa bado sijalala, afu tufanye tena maombi. I'm not sure kama nitakuwa na hiyo nani na nafasi, alafu na msururu wa watu usiku tumtumishi. Amen, amen. Apostle, nimetamani somo juu ya mapambo ya mwili kama wigs, makeup. Oh, ni somo gumu. Maombi ya ndoto yameniwezesha kukumbuka ndoto yangu ya jana. Amen. Neno la Mungu la kuhubiri kuhusu mapambo sijui nini ni neno gumu sana. Ni neno gumu mno. Ni neno, na mimi sipendi sana kuwahubiri hivyo kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimeambiwa na Bwana. Kwa hiyo sitaki niwaambie watu, ila kuna vitu vya kuwaambia watu, ila sio kila kitu cha kuwaelekeza watu. Mwache mtu mwenyewe asemeshwe na Mungu, kwa sababu hata mimi nimesemeshwa, nilibishana mwanzoni, ingawa napo nilikuwa sisikii kwa watu, nilikuwa na feel guilt. Yaani ninaposikia mtumishi anazungumzia hicho kitu na feel guilt na nabishana na ile sauti, lakini naona kitu kimenikamata like kwamba this is true, lakini wewe unabisha. Kwa hiyo Bwana alipoanza kunisemesha mwenyewe ndo nilipoanza kutii. Na mimi live da juu juu nina eka eka kwa sehemu zote nilizoomba. Maombi ya jana kuhusu ndoto, na mama yangu mdogo kanipigia asubuhi sana, ananiambia mwanangu huwa anaota meno yanatoka mdomoni na inajirudia pia, huwa anaota na mtoto mdogo wa kiume, ila huwa sielewi, nimeona nikwambie. Mtoto wake anaota meno yanamuota, hana meno kwa sasa hivi. Kuna maombi ya kumshinda mchawi vita. Maombi ya kumshinda mchawi. Mboma Nsendo. Nabidi niombe zaidi maana nilikuwa nakula nyama kwenye hiyo ndoto. Oh. Hiyo omba aswa, omba hiyo mboma, omba aswa. Apostle, jana nimeota rafiki yangu yuko kwa mganga wa kienyeji, na hii ina maana ya pili ndoto, mafanikio zangu tofauti wako kwa waganga. Ehe, wewe uliota wa marafiki zako wako waganga. Ulikuwa na kundi baya, ndio hichi nilichokisema leo. Unapookoka unabadilisha marafiki. Ulikuwa na watu wabaya ambao either walikuwa wanakuambia, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa wanategemea sana nguvu za kishirikina kwenye maisha yako.
Basi hii video itakuwa ndefu sana, watu wataona uvivu kuifuatilia. Lakini wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi, kama unataka kuendelea na haya maombi, unaweza ukaivuta mpaka ile sehemu ya maombi ukaomba sana, itakusaidia. Napendaga kuongea vitu vingi ili nipate kukamata akili yako uweze kuelewa ni nini nasema. Yaani yeye mama yangu mdogo meno yake yanatoka mdomo. Oh, yanatoka. He. Meno ni kama nguvu fulani. Ni kama nguvu ya mtu. Sasa sijajua ni nguvu gani ambayo yuko nayo. Ndoto unapoteza hereni alafu in real life unaamka unakuta hereni imevuka. Ni kama message Mungu amekuonesha. Ni kama kuna ndoto zingine zinakuwaga papa kwa papa, zinakuwa ziko zina nani, zina maana. Apostle by God grace, somo hilo la mapambo hata kama sio deep, japo tufumbuke macho. Hamna shida, ni mpaka kibali mpendwa wangu. Mungu akitoa kibali huwaga neno linakubalika machoni pa watu. Mungu asipokitoa kibali linakuwa zito sana. Mungu akitoa kibali tutalifanya. Amen. Basi watu wa Mungu mbarikiwe sana. Damu ya Yesu iwafunike na neema ya Bwana iendelee kuwa juu yenu. Ninawatakia usiku mwema, mlale kwa amani, muwe na ushindi na muamke na nguvu ya kibali ambayo iwaongoze na kuwatetea kwenye kila jambo na kila hatua mnayoitembelea. Mungu awabariki sana, ninawatakia usiku mwema. Tutakutana kesho tena usiku. Mungu awabariki. Kwa hiyo wale wanaoenda kwenye harusi hatutaonana, maana itakuwa usiku saa 3 watu ndo wanaselebuka huko. Wanagonga cheers. Amen, amen Mboma. Mungu akubariki.